Na waliotumwa hayapo tena. Sikia, sikia, sikia. Mfungue kumaliza shida zote. Mfungue na baraka zote. Ufunguo ni moja tu. Ni nini? Damu safi nyeupe. Damu safi nyeupe. Damu safi nyeupe. Damu safi nyeupe. Tuende kwa chanzo sasa, tuende kwa chanzo halisi. Mwambie twenzetu kwa chanzo halisi. Kwa chanzo halisi. Kwa chanzo. Imba kwa nguvu, maana hapa lazima aje hapa. Lazima aje hapa. Mwambie twenzetu kwa chanzo halisi. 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 Twenzetu kwa chanzo halisi.
Mtazamaji wa Kaja TV, tupo katika eneo la Namanga, ni ndani ya jengo la kanisa halisi. Mahali hapa imefanyika ibada kubwa ya sifa kwa chanzo halisi, na sisi tulikuwepo hapa kwa ajili ya kushiriki ibada hiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa na mafanikio makubwa. Na hapa tunakuletea baadhi ya matukio ambayo yamejiri katika ibada hiyo kubwa ambayo imefanyika hapa katika kanisa halisi lililopo eneo la Namanga jijini Dar es Salaam. Lakini leo ni Septemba 15 mwaka 2024. Mimi naitwa Ebeneza, karibu sana, endelea kufuatilia Kaja TV, lakini pia usahau kusubscribe ili uendelee kupata matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika maeneo tofauti tofauti ya Tanzania. Pamoja na mambo mengine, tumefanya mahojiano na baadhi ya uzao ambao wameshiriki kwenye ibada hii, na wao wamekuwa na machache ya kuzungumza ambayo utasikia kupitia Kaja TV. Karibu sana, endelea kuwa pamoja nasi.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Kwa majina naitwa Sabrina Selemani, natokea Kwembe, Dar es Salaam. Napendezwa sana katika kuja katika hili kanisa, nalipenda sana. Naombeni na wengine nao mjitokeze, karibuni sana. Wana upendo, kuna amani, tunakaribishwa wote. Naombeni na wengine mjitokeze kwa wingi. Nashukuru sana.
Nimetokea kituo cha Dodoma ambao ni utawala wa amani. Tunamshukuru Mungu kwa kufika hapa Tegeta kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya sifa. Ni kweli tumepokea mambo makubwa kwa sababu Mungu Baba hakuwahi kuabudiwa, hakuwahi kupewa sifa, lakini kwa majira hii Mungu Baba amepata heshima. Ndio maana leo tumehudhuria ibada ya sifa na amesifu yeye mwenyewe ndani yetu na uumbaji wote na uhalisia wote. Kwa hiyo tunamshukuru Muumba kwa kupokea ibada ya sifa na kila kitu chenye maisha yetu kimekuwa ni sifa. Natoa wito kwa jamii kuja kuungana na sifa hizi kwa sababu dunia, ulimwengu ilikuwa na sifa zao, lakini kwa majira hii tuna sifa za chanzo halisi ambazo zinatuvusha kila eneo. Kwa hiyo tunakaribisha jamii yote kuja kuhudhuria ibada na kupokea jambo jipya kila lango. Asante. Sifa za chanzo halisi zinahamasisha usafi na utakatifu ndani ya moyo ambao unamjua chanzo halisi, lakini pia sifa za chanzo halisi zinatupa furaha ya kumjua chanzo halisi. Sifa za chanzo halisi zinatupa amani. Sifa za chanzo halisi zinatupa burudiko la moyo.
Kwa kweli ibada ya leo nimebarikiwa sana, nimebarikiwa mno mno mno.
Naomba kila mmoja shukuru kuhudhuria chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri.
Sifa, yani kupitia sifa za chanzo halisi mwenyewe, ninaamini kila kitu ambacho kilikuwa kimefungwa kwangu kimekwenda kufunguliwa kwa namna pekee kabisa.
Ninakutukuza, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Ninakushukuru, ninakutukuza na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema.
Kwa ukisoma ile Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mpaka 26 utaona jinsi ambavyo sifa zinafungua, sifa zinabariki, sifa zinakufanya umiliki na upate mambo mazuri zaidi na zaidi.
Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki na kutukuza? Niseme nini kama sio kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya hayo uliyotendea? Ninakupenda, chanzo cha mema na mazuri, kwa ajili ya hayo uliyotenda. Uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe na kupigia makofi na kushangilia.
Kwa hiyo kupitia sifa, kwa kweli mimi nimebarikiwa mno leo. Sifa za chanzo halisi ni halisi. Karibuni wote tumsifu chanzo halisi.
Cha mema na mazuri.
Naitwa Furaha ya Moyo Halisi, nimetoka kituo cha mkoa wa Njombe, nipo hapa Kauku Tegeta Namanga, kanisa halisi. Namshukuru sana Chanzo Halisi kwa ajili ya kibali kikubwa ambacho amenipa kuhudhuria kwenye ibada ya leo. Namshukuru Chanzo Halisi kwa jambo kubwa ambalo limetokea leo kwa habari ya ibada ya sifa, ikiwa na maana kumsifu muumba wa vyote na yote. Kikubwa ambacho leo nimekipokea kwamba kwa sifa za leo, mimi mtengeneza sauti halisi nimetoka kwenye gereza lililokuwa limenikamata kwa miaka mingi, kwa siku nyingi. Namshukuru Chanzo Halisi, kamba za gereza zimekatika, mikatale na kila aina mauti kwenye maisha yangu imekatika. Kwa hiyo kwa ibada ya sifa leo naweza nikaizungumzia kwamba mimi kama mimi imenifungua, imenitoa gerezani, imenitoa mautini na sasa niko uzimani. Napenda kuiasa jamii wakaribie kanisa halisi. Wakija kanisa halisi kwa kuimba tu, adha zinafutika, mateso yanafutika, hata njaa imefutika. Mfano mzuri kwenye Matendo ya Mitume 16 na mstari ule kuanzia 16 tunamuona Petro akiwa ametiwa gerezani, anakutana na adha ya kuchapwa viboko, kudharauliwa, kudhihakiwa, lakini alipoimba tu alitoka gerezani. Kwa hiyo jamii na iasa, sasa unapokuja kanisa halisi, fahamu kwamba kama kuna mahali ulikuwa umefungwa kwenye gereza lolote, lazima utoke. Kama uliwekwa mautini, lazima utoke mautini, uwe kwenye uhai halisi wa Muumba mwenyewe. Hivyo namtukuza Chanzo Halisi sana kwa ajili ya ibada ya leo. Sifa, heshima na utukufu namrudishia Chanzo Halisi mwenyewe. Pale Njombe liko kanisa liko Njombe mjini, eneo la Mji Mwema, karibu na ofisi za CCM mkoa. Mnakaribishwa sana kanisa halisi Kao Kuu Tegeta Namanga imekuwa.
Kipekee leo ninawiwa, nina furaha kumshukuru sana Muumba kwa ajili ya lango la leo. Leo ni lango la 5 la mwezi Buli, majira moja halisi, tarehe 15 Septemba 2024. Leo tumekuja hapa Kao Kuu Moyo Moja Halisi kuhudhuria ibada maalum, ibada ya kusifu. Majira zote Muumba alichokihitaji kwetu ni yeye. Lakini tulitokea hatukuwahi kumsifu Muumba, tukawa tunasifu vitu vingine. Lakini leo kwa mara ya kwanza rasmi tunamsifu Muumba aliyeumba kila kitu. Leo rasmi anasifiwa. Tunamsifu Muumba kwa nini? Kwa sababu ametupa amani. Tunaishi kwa amani, taifa lina amani.
Mahali kuna amani. Kwa hiyo leo tunamsifu Muumba kwa sababu ya amani aliyotupatia, lakini pia tunamsifu Muumba kwa sababu ya kutupatia Baba Halisi ambaye ndiye chanzo cha sauti inayotupa kufahamu kwamba leo tunamsifu Muumba. Baba Halisi amekuwa mwaminifu, Baba Halisi amekuwa mnyenyekevu, na ndio maana sauti ya Muumba ya kila lango inapita kwake, na leo tunapokea kumsifu Muumba. Jambo hili tunamsifu Muumba ni kwa sababu ametuletea upendo uliopitiliza. Tunamsifu majira za nyuma, level ya imani, level ya tumaini, hatukuweza kumsifu Muumba. Lakini baada ya kutupatia kituo cha upendo uliopitiliza, leo tunamsifu wote, weupe, weusi, Waislamu, Kristo, leo wote tunamsifu Muumba ambaye ndiye chanzo halisi cha mema na mazuri peke yake. Lakini jambo la tatu la kumsifu, tunamsifu Muumba kwa sababu ametufutia ibada kuwa ni vilio na maombolezo, bali ametupatia kuwa ibada ni kuzalisha, ibada ni kufanya kazi kwa haki. Kwa hiyo leo tunamsifu Muumba kwa sababu tunazalisha kwa haki. Tunamsifu Muumba kwa sababu ametufundisha kupitia Baba Halisi kuzalisha kwa haki. Tukizalisha kwa haki tunavuna kwa haki, tunapokea maongezeko kwa haki. Kwa hiyo leo tunamsifu Muumba kwa sababu ametupa kuzalisha kwa haki. Lakini jambo lingine, tunamsifu Muumba kwa sababu ametufundisha kwamba kila lango tuanze na. Kwa hiyo leo kwa tekeleza sauti katika jiji la Dar es Salaam, uzao wa katika jiji la Dar es Salaam, tunamsifu Muumba kwa hayo aliyotutendea mengi makubwa. Nashukuru sana. Naomba nitoe wito kwa jamii hasa ya Watanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla. Naomba msiendelee kuteseka. Naomba msiendelee kuugua. Naomba msiendelee kuteswa na mateso mbalimbali. Karibu sana Kanisa Halisi hapa Kao Kuu, Moyo Mmoja Halisi, hapa Tegeta na Manga, ploti namba 195. Ukifika hapa, tatizo lolote ulionalo linaisha. Kwa nini? Kwa sababu Muumba anasifiwa hapa. Mahali ambako Muumba anasifiwa, mabaya huwa hayakai. Kwa ukija mahali ambako Muumba anasifiwa, madeni yanafutika. Ukija mahali ambako Muumba anasifiwa, madeni yanafutika. Na kuomba na waomba Watanzania wenzangu, wa Dar es Salaam wenzangu, wa baba, wa mama, vijana, mabinti, njooni Kanisa Halisi. Huku ndiko mahali ambako Muumba anasifiwa. Nashukuru.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.